Hawa watu wanaume wanne watano ya sijui sita wameenda pale ati wanaenda kupanga. Huyo rais ambaye wamemtembelea hawajawahi kumpigia kura hata siku moja, hawajawahi kumtafutia kura hata siku moja, hawajaenda pale kumsaidia atimize ile ajenda alikuwa naye ya Wakenya milioni 45. Wameenda pale ajenda ya kibinafsi ya kugawana vyeo na mamlaka, ati wapigane na sisi, watumie ofisi sisi tumemsaidia rais apate, ili wapige sisi tuliomfanyia campaign na kumchagua yule rais. Kwani wanaona hakuna Mungu mbinguni? Si hawa watu tutawaachia Mungu? Ama si tunawaachia Mungu? Mungu atadili na hawa, kwa sababu it cannot be our competitors and our good friends from NASA, they abandoned the opposition, invaded our government, destroyed our party, torpedoed and sabotaged the Big Four plan that was to benefit ordinary people, ordinary farmers, and people to be able to pay their health expenses through universal health coverage. Changed our priority and brought a selfish agenda to change the constitution so that they can share positions and share power. When that did not happen, they dismembered their own NASA. Now they are camped in State House. Not to help Uhuru Kenyatta deliver to 45 million Kenyans, but they've gone there for their own selfish agenda of sharing positions and sharing power. And they are so shameless that they are going to a man they have never supported, they have never voted for, they have not gone to support him deliver on his agenda. They've gone there for selfish reasons. And they expect that Uhuru Kenyatta will help them so that they can work against us who campaigned, supported, and voted for Uhuru Kenyatta. Sisi tumewaambia nothing short of an economic revolution that will create jobs, create opportunity, ensure that our farmers increase their productivity, will pull Kenya out of where we are today. That is why we believe that the answer to our current situation is an economic revolution, and the Hustler Nation is at the head of it. Tunaelewana? Nyinyi mtakubali tuendelee tutembee pamoja? Mnasema tunabadilisha katiba ama tunabadilisha uchumi? Si tunabadilisha uchumi? Ndio nafasi ya kazi ipatikane na biashara ipatikane. Si ndio hiyo ndio tuko hapo? So hawa ndugu zetu wengine wanaweza kujipanga na vyeo na mamlaka na hiyo ingine wanajipanga, lakini sisi tunawangojea kwa debe. Tumeelewana? And I want to conclude by saying the following. We are committed as Kenyans to a peaceful process that will transit our country to the next level. And the Hustler position is that we believe that there is a rising new Kenya nation. A Kenya nation that is built on equal opportunity. That success is not determined by who you know, but is determined by your creativity, initiative, and hard work. That it will not matter that you have a godfather. It will matter that all of us are working together to ensure that there is opportunity for everybody.
Si mimi ndio nilisimama na yeye? Muliona mtu ya kitendawili? Ule mtu wa katikati alikuweko? Ule mlulu alikuweko? Eh? Si mimi ndio nilisimama na yeye? Ama namna gani? Eh? Sasa nimesema safari hii nitasimama na mama mboga, na mtu wa mkokoteni, na Mkenya wa chini, hata na wao tuwainue waweze kuishi kama Wakenya wengine. Kuna makosa tumefanya hapo? Iko makosa tumefanya? Na tumesema hatuna shida na wale wengine kujipanga, hiyo ni haki yao wajipange. Lakini pia sisi tupate nafasi ya kujipanga bila kushurutishwa, bila kulazimishwa, bila kutumiwa KRA, bila ya kutumiwa EACC, bila ya kutumia DCI. Kama wanaamini ya kwamba wako na ajenda, mbona wasiuze ajenda yao kwa Wakenya? Mbona wanataka kutumia kifua kutulazimisha ati usipofanya hii tutafanya ile? Lakini mimi nataka niwaambie ya kwamba hiyo nafasi ya vitisho, expiry date imefika. Kwa miezi michache ijayo, haitakuwa na maana na haitakuwa na ladha na uoga haitakuwa na bei ya kununuliwa kwa soko, kwa sababu Wakenya watajua imefika time ya kuamua, na sisi wote tutaamua vile tunavyopenda. Tumekubaliana? Tumekubaliana?